Pitso Mosimane ni miongoni mwa kocha ambaye amezungumziwa sana na mashabiki wengi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans baada ya kuweza kuondoka kocha Nabi. Mashabiki walidai ya kwamba Pitso ataweza kujiunga na klabu ya Yanga kwa sababu aliwahi kutokea katika jambo la Yanga na akawahi kusema ya kwamba yeye anaikubali sana Yanga. Ni miongoni mwa kitu ambacho kiliwafanya mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans wakiamini kabisa kwamba Pitso Mosimane anaweza kujiunga na klabu ya Yanga. Na taarifa za chini chini ambazo niliwahi kuzisikia kwamba klabu ya Yanga ilijaribu bahati yake kama tu kujaribu kwamba Pitso Mosimane aweze kuja kuwa kocha wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini ilikuwa ni ngumu kweli kweli kulingana na profaili yake ambayo ako nayo, kwa sababu alishawahi kufundisha vilabu vikubwa kweli kweli barani Afrika na nje ya bara la Afrika, ikiwemo Al Ahly pale nchini Misri. Hivyo basi mpaka anavyoweza kuongea nawe hivi sasa, Pitso Mosimane rasmi ameweza kutambulishwa na klabu ya Al Wahda ya kule nchini Uarabuni katika Falme za Kiarabu, kwa maana kwamba UAE, United Arab Emirates, atafundisha klabu hiyo ya Al Wahda katika ligi kuu ya UAE Pro, ambapo huko ndipo ameweza kutimukia. Pitso Mosimane ni kama amewapiga chenga ya mwili klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao walijaribu bahati yao kama wataweza kumpata, lakini mambo yamekuwa ni kinyume. Hivyo basi uongozi wa klabu Yanga bado unaendelea kutafuta kocha, na makocha ambao wanazaniwa kuweza kutua katika klabu ya Yanga ni Julien pamoja na Ibenge. Je, wewe ulitamani ya kwamba Pitso Mosimane aweze kujiunga katika klabu ya Yanga ama la? Niandikie mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment, mtazamaji wa Best TV. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Don't forget to hit subscription button. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.